Tukiendelea na darasa letu la tafsir na tumefika kwenye Suratu Nas. Ni sura ndogo lakini yenye kubeba maana iliyokuwa pana na kubwa zaidi, na ina fadhila nyingi sana Suratu Nas. Tukasema inayo aya 6 na imeitwa Suratu Nas kwa kuwa aya zake zinabeba neno nas ndani yake. Tulisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia Suratu Nas kama kabla hajalala, ilikuwa kwake ni kinga. Na hivyo hivyo katika hadithi ilikuja kwa Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia Suratu Nas kama ruqya, na Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu kuwa ni shifa. Shifa maana ni ponyo, ni dawa. Na Muislamu anatakikana awe akitumia Suratu Nas kabla hajalala, kabla anapoamka. Ni unapotumia sura, kusoma Suratu Nas inakuwa ni kinga kwako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakavyoifahamu maana yake inavyokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khitabu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pia anatueleza sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anamweleza mtume na kutueleza sisi, sema najikinga kwa Mola wa watu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ya kufahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahuwa almaadhu wa huwa almaladhu. Unapotaka msaada ukimbie kwa Mwenyezi Mungu, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Na unapokuwa na hofu, woga yoyote, basi ujikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa almaadhu wa huwa almaladhu Subhanahu wa Ta'ala, ni yeye mwenye kutegemea katika shida zozote na katika hofu yoyote, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetegemewa. Maliki nas, mfalme wa watu. Mwenyezi Mungu, aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema mfalme wa watu, Maliki nas, Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki watu. Wewe ukiwa na shida yoyote ya kujikinga, usitafute mtu kukimbilia kwa yeyote, usitafute kukimbilia kwa mtu yoyote, anakutosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiliki mwenye kudhuru na anamiliki mwenye kudhuriwa. Maana yake wakati unamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujikinga na mwenye anataka kukudhuru, jua kama Mwenyezi Mungu jua anamumiliki. Ni mfano wake, ni mfano mtu moto unaingia kwenye upango, kuna mbwa mkali. Ukitaka ule mbwa mkali, kila akimwona mgeni anataka kumushambulia kwa kumuumiza. Lakini wewe ukitaka kujisalimisha na shari, ukitaka kujisalimisha na balaa za huyo mbwa, njia rahisi, njia iliyokuwa nyepesi ya kujisalimisha na mbwa, lazima uende kwa mwenyewe, lazima uende kwa mwenye anamiliki mbwa. Utaona mwenye anamiliki mbwa, mbwa anaweza kuwa mkali, watu 1000 hawamweze, lakini mwenyewe huenda hata ni mtoto mdogo, huenda ni mwanamke, huenda ni mtu dhaifu, lakini kwa kuwa ni mwenyeji mwenye anayemiliki mbwa, atamweleza neno moja tu, mbwa inakaa chini na inatulia. Wewe unapotegemea kuna mtu atakudhuru au kuna kitu chochote kitakudhuru, basi umurudilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinga, kwa kuwa yeye Maliki Nas, yeye anamiliki watu wote, wabaya na wazuri wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawamiliki. Na pindi unaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukingi na wale wabaya, basi itakuwa ni mara moja Mwenyezi Mungu atakukinga. Ilahi Nas, muumba wa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muumba wa watu. Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba wazuri, kaumba wabaya, kaumba na ile uzuri na ubaya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba. Wakati Mwenyezi Mungu ni muumba kila kitu, unajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muumba ya wale watu.
Min sharri alwaswasil khannas, kutokana unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Na shari za wasiwasi na vitimbi vya shetani anavyovipandikiza katika nyoyo za watu. Unajikinga na vitimbi na wasiwasi za shetani anavyovipandikiza katika nyoyo za watu. Na hizi vitimbi zenye shetani anapandikiza katika nyoyo za watu ndio zenye wanachuoni wanaziita makhawatir. Makhawatir ile khawatir, ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wanakadiria kuna ndani ya kila kifua, kila mwanadamu, kila kifua mwanadamu inabeba zaidi ya 70,000 khawatir, mbaya na nzuri. Khawatir maana yake ni fikra. Kila mmoja anazo fikra zaidi ya 70,000 ndani yake. Hizo nzuri ni malaika ndio wanazileta hizo khawatir nzuri, na hizo mbaya ni shetani ndio anakuja kupandikiza hizo khawatir mbaya kwa vifua ya watu. Na hizo khawatiri zote kuzichoma ni namna gani, ndugu za Waislamu? Wanachuoni wetu wa mashehe wetu walezi bora, kwa kuwa kuna mashehe na mashehe si walezi. Shekhe mulezi ni ule anakukusanisha na watu, ni kukuunganisha na undugu na watu wote. Na shekhe lakini sio mlezi ni ule anasababisha wewe uachane na watu, yani kusiwe umoja ya Uislamu, ule sio shekhe. Hata shetani naye ni shekhe. Kwani shekhe ni nini? Hata shetani ni shekhe. Katika sira ilivyokuja katika Dar Nadwa, Sheikh Kabir, ikizungumzia Sheikh Kabir ni nani? Ni shetani. Maana yake ile jina shekhe sio jina special. Hata shetani unaweza kaitwa shekhe. Waulama wetu walezi na shekhe mulezi, hapo utasikia hana fitna kwa maneno zake. Shekhe yoyote ukamwona na fitna, haiko shekhe mulezi. Shekhe yoyote wanasababisha uwe na chuki na ndugu yako Muislamu, jua sio shekhe. Atakuwa katika madhehebu Anania. Madhehebu Anania, tuna madhehebu mbili. Si madhehebu ya fiqhia. Wengine wasifikie madhehebu ya fiqhia. Sio madhehebu ya fiqhia. Tuna madhehebu mbili, madhehebu Anania na madhehebu Abawia. Madhehebu Anania ni madhehebu ya Iblis aliposema ana khairun minhu, inaitwa maana mimi niko na mimi na miliki ma mimi niko juu yenu mimi kadha waka. Ile mimi yote ni inaitwa madrasatul anania, ni madrasa ya mimi mimi mimi, madrasatu anania ibilisia shetania. Na madrasa ya pili ni madrasa inaitwa madrasatul abawia. Madrasatul abawia ni ile madrasa ya njo madrasa inatoka kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaenda mpaka kwa Abuna Adam, inaenda mpaka kwa baba yetu Adam, inaitwa madrasa abawia. Maana yake ni silsila, ni chaine ya transmission. Na wakati tunazungumza mashehe walezi wenye wako na malezi bora, wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan idha khatabu jahiluna qalu salama. Ukakuta shekhe hana ile salama, jua kama haiko katika ile madrasa. Yote yako katika ile madrasa, akitukanwa, kelezwa vibaya, akisema hivi na hivi, response ni nini? Wa idha khatabu jahiluna qalu hivi, kimya kimya kimya, wanajibu par silence. Inaitwa madrasa tulabawia. Sasa maulama wetu walezi wanasema hizo makhawatir huwa ukitaka kuzichoma, tunasema makhawatir ni mbili ndani shetani, min sharri alwaswas alkhannas, ile ni makhawatir, ni mafikra ziko ndani ya kila kifua ya kila mtu. Hizo fikra zinagawanyika vipande mbili. Kuna grupe ya kwanza ni fikra za shetani, na kuna fikra ya pili ni fikra za nzuri. Fikra nzuri zinaletwa na malaika, na fikra zote mbaya au khawatiri mbaya zinaletwa na shetani. Waulama wetu walezi wanasema unapotaka kuvunja, kuziunguza, kuchoma hizo fikra zote mbaya, utaje jina Mwenyezi Mungu. Taja moja katika majina Mwenyezi Mungu, na jina iliyokuwa nzito zaidi ni Allah. Taja Allah. Ukija taja Allah, Allah inakuwa inavunja hizo fikra zote mbaya zilizokuwa ndani ya kifua. Jina Mwenyezi Mungu. Hiyo jina Allah inakusanisha majina karibu zote za sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni jina iliyokuwa nzito, na ndio jina inaunguza hizo fikra zote au mahawatiri zote mbaya zinazoduru au zinazozunguka ndani ya vifua ya mwanadamu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, ambazo hizo fikra zinazozunguka, hizo fikra ambazo zinapatikana wapi? Hizo fikra za wasiwasi, fikra mbaya zinazopatikana katika vifua ya wanadamu. Hizo fikra zinapatikana katika vifua ya wanadamu. Sudur, wanachuoni wa tafasiri wengine wanasema ni kivifua, lakini kuna baadhi ya wanachuoni wanasema alladhi yuwaswisu fi suduri nas, wanasema ni wale wenye kuwa mbele zaidi ya watu wengine, wale watu waliokuwa na kipaa, waliokuwa na ucheo, waliokuwa na pouvoir, waliokuwa na moadir, waliokuwa na moadiri mbele ya watu. Manake wale, kwa nini? Kwa kuwa shetani huwa akiwapitia hawa inakuwa ni njia rahisi. Unaona shetani kila akija kwa mmoja mmoja ni kazi, lakini akimpitia mmoja, watu wanasema, ulama wanasema suduru nas, wale wenye wako kwenye swadara, yani wale wenye wako katika top. Mfano viongozi, ule kiongozi akizungumza neno moja, hapo kwa hapo watu wanamfuata. Wale mastari wote tunavyowasikia wale wastari, anapozungumza neno, anapotoja neno moja ya kufuru ya nani, watu wote wanamfuata. Sasa wanasema shetani huwa anatosheleza huyu kumpoteza huyu mmoja, kwa kuwa huyu mmoja akishapotea anakuwa anapoteza watu milioni, anakuwa anapoteza watu wengi kwa pamoja. Njoo wanachuoni wakasema basi hapa inazungumziwa wale wanakuwa mbele katika swadara, waliokuwa katika wanajuu ya watu wengine, wanakuwa na moadire kwa watu wengine. Minal jinnati wan nas, na ni wanani wale? Kutokana na majini na kutokana vile vile na watu. Hizo fitna zote na chuki zote na fitna shari zote tunajikinga nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni majini wabaya na vile vile watu wabaya. Kwa haya machache, wakati wetu wa swala inaendelea, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una.